Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, tunaileta tafakari kwako ambayo Bwana ametupa siku ya leo, inayotoka katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 18 mstari ule wa 9. Nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tukaisikilize tafakari ya leo. Tafakari ya leo inasema, mstari wa 9, tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki. Kama mtu ameshika sheria ya Mungu na kufuata hukumu zake Mungu, mtu huyu ni mwenye haki. Mara nyingi tumekuwa tukiitafuta haki, na mara nyingi tumeangalia hiki na kile katika yale tunayoyafanya, tukafikiri tunatenda haki. Lakini ni kweli, naweza nikawafanyia watu vizuri sana, nikawasaidia watu, nikawasaidia kwa namna ya pekee, lakini kama mimi binafsi sitaweza kuitenda ile haki yake, sitaweza kuishi kwa kufuata sheria zake, nitakuwa nimeipoteza haki yangu, kwa maana katika vyote nitakavyofanya havitafaa mbele zake. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 ya kwamba imeandikwa, mimi ni mtakatifu na imewapasa kuwa watakatifu. Kama Mungu ni mtakatifu na amesema inatupasa sisi kuwa watakatifu, hapo pamekaa haki yake. Mimi nitakapokuwa kinyume na hicho, mimi nikawa ni mtenda dhambi, lakini namkiri yeye, lakini natenda wema kwa wengine, napoteza haki, sitakuwa na haki mbele zake, na yote hayo yatakuwa ni bure. Kornelio alikuwa ni mcha Mungu. Biblia inamtamka alikuwa mcha Mungu. Aliwatendea watu wengi wema, aliwasaidia watu, alifanya matendo mema na kila mtu akayaona. Lakini yeye alishindwa kuishi kwenye hiyo haki ya Mungu, akashindwa kutembea kwenye hukumu ya Mungu, kwa maana sheria za Mungu, akaipoteza haki. Lakini hakuna mwanadamu aliyejua kwamba Kornelio hana haki mbele za Mungu, pamoja na yote aliyokuwa anayafanya. Ni mpaka ile siku Bwana alipotokea kwenye maono na kusema. Sasa inawezekana umekuwa wewe ni mtu mzuri sana kwa watu, unaongea na watu vizuri na watu wanakusifu katika uzuri huo, unawasaidia watu kwa fedha. Mtu akiwa na matatizo, hata watu wamekujua kwamba yule anasaidia watu, na mtu akiwa na matatizo anaambiwa nenda kwa fulani, kwa sababu ulimwengu unakutambua kwamba we ni mtu mwema. Lakini ulimwengu ukinitambua mimi ni mtu mwema, alafu nikashindwa jambo hili ambalo ni dogo sana, kufuata sheria zake na kushika hukumu zake, ninakuwa mimi sio mwenye haki. Yale yanayomhusu Mungu nikashindwa kuyaishi kama alivyoagiza, napoteza haki yangu. Sasa mwanadamu, naomba uisikie maneno haya. Hatutendi wema. Kuna mambo matakatifu na kuna mambo ambayo yanayotambulika kama matendo mema, na kuna mambo yanayotambulika ni mambo ya siku zote, alafu kuna matendo najisi. Katika yale ambayo ni mambo ya siku zote, hayo yanahusu kula, kufanya kazi, kulala. Hayo ni mambo ambayo ndio maisha yetu, ndio tunayaishi hapa duniani. Lakini kuna haya yanaitwa matendo mema. Matendo mema Yanahesabika pia. Hata yale haya matendo ya siku zote yanahesabika pia. Maana Biblia inasema mtu mvivu naye pia ni dhambi. Kwa hiyo yale yanayonipasa mimi kuyafanya na niyafanye ili niweze kuishi. Maana tuliumbiwa hayo, tuko hapa kwa ajili ya hayo kama sehemu ya maisha yetu ya kutufanya tuweze kuishi hapa duniani na tusiwe mizigo kwa watu wengine. Matendo mema ndiyo hayo ambayo yanahesabika na Mungu unapowatendea watu wengine wema, ambapo Kornelio alitenda na sadaka zake zikafika mbinguni, lakini kwa sababu ya kupungukiwa na matendo matakatifu, mambo matakatifu, alipoteza haki. Na ndiposa Mungu ikabidi amtume malaika kwenda kusema naye yampasayo kufanya. Lakini akamwambia, yuko mtu atatumwa kwako, yeye ndo atakuelekeza, maana yeye ndo anafahamu. Tunaweza tukawa na maisha mazuri yanayoonekana na wanadamu kwamba ni mazuri kama nilivyosema, lakini leo nataka utafakari maisha yako kama mambo matakatifu yanaishi na wewe. Kama hayaishi na wewe, mtafute mtu anayemjua Bwana, aliyempokea Kristo na akaishi kwenye hayo. Maana sasa hivi kuna kila mtu anasema Bwana asifiwe, hajulikani nani ana Yesu, nani hana Yesu. Lakini mtafute yule ambaye anayeishi kwenye kanuni za Mungu, akupe kutambua ya kupasao kufanya, namna ya kuishi wewe kama mtu, kabla hujanyoosha mkono wako kutenda wema kwa watu wengine. Though sijasema uache kutenda wema, mtafute mtu ambaye, ama watafute watu ambao wataweza kukusaidia katika hilo, kwa sababu kutenda wema bado kutanipa mimi kuishi kwenye kupungukiwa kama sitashika sheria zake na kama sitatembea kwenye hukumu zake, kwa mimi kujua kwamba makosa ni yapi na yanayotakiwa kuishi ni yapi, ndipo niyaishi yanayotakiwa kuyaishi na kuyaacha yale ambayo ni makosa, ili niweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Tafakari yetu ya leo inataka ukatafakari kwenye chumba cha ndani na ukayachunguze maisha yako. Lakini katika yote na tumwambie Bwana aturehemu. Bwana Yesu turehemu, maana kuna mambo tuliyafanya tukayaishi bila kuwa waangalifu, kwa sababu hatukujua athari zake. Tulifikiri ni maisha tu, lakini Bwana umetupa kutafakari, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba rehema katika yale yote ambayo tuliyakosea na bila sisi kujua, na tukayafanya, kumbe tulikuwa tuko nje ya sheria yako, na tukayatenda, tukayapenda, lakini kumbe tulikuwa hatutembei na hukumu zako, ndio maana tukayapenda yale yaliyo maovu. Yako mambo mengine ambayo watu tukiambiwa tunakataa na tunafanya mioyo migumu kwa sababu mioyo yetu imependa. Kwa mimi kupenda, nimegundua haina maana kwamba niko kwenye haki. Naweza nikapenda kitu, kumbe ni machukizo yako. Tufundishe sasa namna ya kuyaishi hayo, namna ya kuishi mbele zako katika utukufu wako, na tukahesabiwe haki mbele zako. Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema unayetufanya sisi kuwa watakatifu, na ukatufanye hivyo sasa kwa jina lako Kristo Yesu. Na wote tuseme amina, na Mungu akubariki.